Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu na pendo lako la ajabu katika maisha yetu, kwa jinsi ambavyo unajishughulisha na maisha yetu ya kila siku, hata ulinzi wako kwa wiki nzima hii tumeona mkono wako. Asante kwa ajili ya ibada hii njema ulioiandaa mwenyewe kwa ajili ya watu wako, ukaachilie baraka, ukaachilie neema katikati ya maisha yetu, e Bwana, hata katikati ya changamoto ambazo tunaziona ni ngumu sana katika maisha yetu, bado unaweza, bado unaweza kutenda maajabu na miujiza na ishara. Bado unaweza ukatutoa katika giza na kutuingiza katika nuru yako. Bado unaweza kutupa ushindi ili tuendelee kutumaini na kutegemea katika jina la Yesu. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatufundishe yale ambayo umekusudia katikati ya maisha yetu leo, yakatujenge na kutuimarisha ili tuendelee kutumaini hata uzima wa milele. Amen. Bwana asifiwe. Tasoma katika Mithali mlango wa 8, Mithali 8 mstari wa 18, tutaenda mpaka ule wa 19. Mithali mlango ni wa 8 mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Wote tusome kwa pamoja. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri hudumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha yoyote ile. Amen. Washarika, naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa letu la Kiinjili limeandaa mafundisho ya unyumba na mada kuu ya mwaka huu ni uchumi wa familia ya Kikristo. Mada kuu ni uchumi wa familia ya Kikristo. Kanisa liliona kuna sababu ya kufundisha mafundisho yanayohusu masuala ya uchumi kwa washirika wetu, kwa sababu kila panapokucha leo hali ya maisha ya watu inazidi kuwa mbaya, na yamkini kwamba inakuwa mbaya kwa sababu kanisa pengine alijachukua wajibu wake wa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanapopata fedha au watu wanapopata mazao wanavuna, basi wanatapanya ile pesa, wanatapanya au zile rasilimali zilizoko zinatumika vibaya, alafu umaskini unaendelea kukua kila siku. Yawezekana wakati tunafundisha masomo haya lazima uwe makini sana kusikiliza, kwa sababu ni masomo ambayo yanahitaji pia kutumia nguvu ya akili kuyaelewa. Mungu asifiwe. Na ukifanya hivyo unaweza ukasaidika wewe binafsi, lakini unaweza ukaisaidia nyumba yako. Na jambo la kwanza kabisa ambalo tulitaka kuelewa, lazima tufahamu kwamba masomo ya huko nyuma tuliongea mambo mbalimbali kuhusu masuala ya uchumi, maamuzi ya rasilimali zilizoko, namna ya kukidhi mahitaji ya watu likiwemo rasilimali fedha, chakula, mavazi, makazi au manyumba yetu na huduma mbalimbali ambazo tunazipata. Lakini sambamba na hayo, kwa mfano unaweza sema nahitaji chakula sasa, nikishakipata nitadai usalama, kisha utapenda kutunzwa kiafya, utapenda kutambuliwa na kuheshimiwa na mambo mengine yanayofanana na haya. Labda leo tungejiuliza jambo la kwanza, swali la kwanza, uchumi ni nini? Uchumi ni nini? Unaposikia neno uchumi, maana yake nini? Kama tulivyosikia katika majuma yaliyotangulia, uchumi ni sayansi ya kijamii inayochunguza jinsi watu, familia, jamii, serikali wanavyotumia rasilimali zilizopo ili kukidhi mahitaji yao yasiyoisha na kujenga kesho yao. Uchumi unahusu uzalishaji, usambazaji na matumizi ya rasilimali fedha, bidhaa na huduma nyingine. Labda tukisema swala la uchumi, watu wanaweza wakaenda mbali zaidi wakafikiria uchumi wa nchi, wakasahau kwamba tunapozungumza uchumi tunaanzia katika ngazi ya nini jamani? Katika ngazi ya familia. Labda turudi tuseme kwa ufupi, uchumi ni njia ya kupanga na kutumia rasilimali ili kupata mahitaji na matamanio ya binadamu kwa ufanisi zaidi na hasa kwa uwekezaji ili kujenga kesho yako. Na Kuna aina za uchumi ambazo tunaweza tukaziona. Aina ya kwanza ya uchumi ni uchumi unaohusu familia, usimamizi wa rasilimali ndani ya familia. Na hii ni ugomvi mkubwa sana. Hata wakati mwingine kesi nyingi ambazo tunaletewa hapa kanisani na zingine ambazo hatujaweza kuzitatua hata sasa, ni malalamiko makubwa sana ya matumizi mabaya ya rasilimali katika familia. Mmoja anatunza vizuri rasilimali hizo, mwingine anazitumia vibaya. Na hii inaanza kuleta conflict of interest katika familia. Lakini jambo la pili ni uchumi wa taifa, jinsi nchi inavyopanga matumizi na rasilimali zake. Na jambo la tatu ni uchumi wa dunia, uhusiano wa kiuchumi kati ya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo uchumi ni misingi ya maisha ya kila siku, kwani huathiri maamuzi ya kifedha, ajira, bei za bidhaa, ustawi wa jamii kwa mambo ya ujumla. Labda tungeingia mahali fulani tukasema kila kitu kina misingi yake, hata familia yake ina misingi yake, kanisa lina misingi yake. Lakini tuulize swali au tujiulize swali kwamba misingi ya uchumi ni ipi? Na hii misingi hatuzungumzi tu kule kwenye misingi ya uchumi ule wa kitaifa au ule wa kimataifa. Hapana. Tunazungumza habari ya uchumi wa familia. Misingi ya uchumi inazingatia kutoa matoshelezo ya mahitaji sasa na kesho kwa kutumia nyenzo za uchumi ambazo zinajumuisha ardhi, watu, nguvu kazi pamoja na mtaji ambao watu wanao katika maisha yao, mtaji wako unaotumia kwa ajili ya kufanya kazi zako. Sasa tunaweza tukaona ardhi inajumuisha maliasili yote, ni pana, lakini nguvu kazi inatokana na watu, jinsi ambavyo kazi inatokana na watu inavyojumuisha watu kwa wingi wao, elimu yao, utamaduni wao, ujuzi wao, teknolojia na mambo mengine kama haya. Mitaji ni mali za kudumu zinazotokana na uwekezaji na nguvu katika familia, nchi na eneo fulani kama vile akiba, reli, bandari, barabara na vitu vingine vinavyofanana. Sasa labda leo tungeangalia katika hii misingi mikuu ya uchumi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tunaona uchache wa rasilimali. Uchache wa rasilimali au wanasema scarcity. Lakini unapoangalia rasilimali kama ardhi, kazi, muda na pesa ni chache. Watu wanakaa sasa hivi wanasema watu wanaongezeka, lakini ardhi inaongezeka. Iko pale pale. Pesa, tukija vitu kama pesa, watu wanasema pesa ni kidogo, lakini matumizi ni makubwa sana. Unaangalia kwa mfano sasa hivi nikikupa milioni 1 hapa, mtu anasema ni kweli umenisaidia hiyo milioni 1, lakini kwa kweli kwa shida nilizokuwa nazo sijui hata nianzie wapi. Lakini pia tunapoangalia vitu kama kazi, sasa hivi vijana wanasoma, kazi ni chache, lakini wasomi ni wengi. Sasa katika haya yote, hii ndio sababu kuu inafanya watu kufanya maamuzi ya kiuchumi. Mfano, tuna pesa kidogo, mahitaji ni mengi, na mtu analazimika kuchagua ni nini cha kununua. Sasa hii tunaita ni nidhamu ya fedha. Na hapa usipokuwa na nidhamu ya fedha, kuna watu wanaishi maisha yale ya kutaka kuiga watu wengine. Jirani yako anakaanga samaki na wewe unaenda mbuyuni unakata kilo 1 na wewe unaenda kukaanga, unashindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anakata gauni la shilingi 50,000 na wewe unaenda unasema hapana, ili na mimi nione nimo na mimi nikakate gauni. Hapo kwa kweli utakuwa umevuka nje ya mipaka ya kiuchumi. Jambo la pili, msingi wa pili, wa kwanza tunasema ni uchache wa rasilimali, lakini wa pili tumesema ni uchaguzi au choice. Kwa sababu rasilimali ni chache, watu wanalazimika kufanya uchaguzi kuhusu kuzitumia. Kile kidogo ulichonacho lazima ufanye uchaguzi kujua kwamba ni nini cha muhimu na hicho unakipa kipaumbele ili Mungu aendelee kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo tunaangalia gharama za fursa. Wale waliosoma commerce na bookkeeping na wale waliosoma economics wanaelewa habari ya opportunity cost. Na unapozungumza hili ni thamani ya kitu ambacho mtu anakuwa nacho, mtu ambacho mtu anakiacha ili kupata kitu kingine. Ni msingi wa kuelewa kwamba kila uamuzi una gharama ya kitu kingine ambacho kimeachwa. Mfano, ukiamua kutumia pesa zako kununua simu, Huwezi kutumia tena ile pesa kununua chakula. Ulikuwa na 500,000, kuna iPhone X inauzwa 500,000 au Pro Max hiyo sijui au nini. Alafu unachukua ile 500,000 unaenda kununua ile, lakini kule ndani huwezi kununua mchele tena wala maharage. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunasema hiyo gharama basi ndio tunaita ni opportunity cost. Lakini pamoja na hayo tunaona mambo ya uzalishaji. Huo ni msingi mwingine wa nne, uzalishaji, production. Mchakato wa kubadilisha rasilimali kwa bidhaa au huduma zinazokidhi mahitaji ya binadamu kama kazi, teknolojia, mtaji, ardhi na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna ya tano nitaiongea kwa karibu, ni consumption au yale matumizi, lakini kule mwisho ya mwisho tunaweka ni ufanisi au efficiency. Na hapa ndipo mahali kila mtu anatamani kwamba akifanya kazi kule mwisho aone matokeo, hiyo efficiency, mtu anapofanya kazi yake. Sasa tukirudi katika somo letu tunaweza tukaona mipango ya uchumi katika familia. Ni lazima kwanza, jambo la kwanza, kuhakikisha matumizi sahihi ya rasilimali ili familia isitumie zaidi kipato chao, kuepuka matumizi ya ovyo. Shike mwenzako mkono, mwambie kuepuka matumizi ya ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema wakati mwingine kusafiri safiri, lakini unapoona wenzetu wana nidhamu kubwa sana ya fedha zao, wana nidhamu kubwa sana. Yaani ningekuwa na mifano vivid kabisa ambayo ningeweza nikaitoa hapa, lakini leo sitaitoa kwa sababu, haleluya, kwa sababu lakini niseme wazi kabisa, unaona watu wengi Mungu amewabariki na ameachilia baraka kwao, lakini kwa kweli kile ambacho Mungu anampa matumizi ni ya ovyo kabisa. Hata ujenzi huko nyumbani, kuna mtu anajenga jenga, mara anaweka hiki, mara anaweka, anakwambia hii ni store, lakini store yenyewe haitumiki. Ananunua vitu ambavyo ukiangalia huko ndani ni vitu vya thamani hata milioni 30, 40, lakini hakuna hata kimoja kinachozalisha. Ananunua maviatu mengi, lakini hakuna maviatu anaovaa, yako yako tu, yanakuja kuchoma moto baadaye. Ananunua manguo nguo, kila mtu wa mtumba akipita anamwambia simama. Anaangalia le, anasema lete hiyo nguo, anaenda wala havai, anaweka kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hela zake wala haingizi kwenye pombe wala hajaingiza kwenye anasa nyingine, lakini kwa kweli zinaenda kwenye vitu ambavyo sio vitu vya msingi. Mungu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, chunga hela yako isiende kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Maana hela ni kidogo na mahitaji ni hela ni kidogo lakini mahitaji ni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa na management na self discipline ya kwako mwenyewe ya kuona hela hii kidogo nilionayo nawezaje nikatengeneza msuli wa kuweza kuitumia ili iweze kukidhi mahitaji yangu binafsi na familia yangu kwa hii hela kidogo, basi unaweza ukapoteza kabisa. Mungu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika malengo mahususi ya mpango wa uchumi wa familia ni kuandaa bajeti kwa misingi ile ya 50 30 kwa 20. Na hii tunaweza tukaona kwamba unaweza kuandaa bajeti ya 50 30 20, kwa maana kwamba kwa ajili ya matumizi ya kawaida unafanya 50%, kwa ajili matumizi yasiyo lazima unafanya 30%, lakini kwa ajili ya uwekezaji unafanya angalau 20%. Ndio anasema 50 30 20. Na hii inatusaidia kuhakikisha kwamba unapokuwa na budget, sio kwamba hii hela inaenda kununua mboga, hii hela inalipia umeme na maji, lakini hii hela nanunua kuku wa saso kidogo, angalau vifaranga hata 50 au 100, ili hawa vifaranga wakitoka wafanye compensation na ile hela aliyoipata kwa wakati ule. Mungu asifiwe. Au anafanya kitu kingine ambacho anajua kwamba kinamzalishia kule kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukapata shilingi 100,000 yote ukanunua chakula, hakuna uwekezaji uliofanya, utafika mahali pia utakwama na kile chakula, unaweza ukakiuza tena ukabaki na njaa.
Lakini pamoja na hayo basi, tunaweza tukaongea pia habari ya kupata elimu ya fedha na uwekezaji. Haya masomo kule Arusha yanalipwa. Nilishaona mara nyingi hata kwenye semina fulani fulani, sitaje walimu ambao wanafika mahali wanaandaa semina mbalimbali, watu wanapewa elimu na wanaingia kwa 50,000, wanaingia kwa shilingi 100,000, wanapewa lunch, lakini wanakaa wanafundisha masomo ya uwekezaji na ujasiriamali. Na haya yanasaidia sana wale waliopitia katika yale mafunzo, wameweza kujikuta kwamba hata akifanya biashara ndogo ya genge, ana biashara ya genge tu, unaona inamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Inamtoa kabisa. Mtu anakuwa very creative, anaenda pale mjini anatengeneza pizza au anatengeneza hizi baga au anatengeneza sambusa nzuri zenye nyama mahali pa open space. Lakini tumeona hata wengine chapati, anakaa mahali anatengeneza chapati kule mjini, unakuta watu wamepanga foleni jioni wanachukua chapati za kupeleka nyumbani. Hamjaona sehemu za namna hiyo? Ni mtu aliyepata yale masomo akatumia vizuri na ile biashara inamlipa vibaya sana. Mwingine amejikita hata kwenye vitafuno vya chai tu asubuhi. Watu wakienda pale asubuhi wanasema hakuna mahali kuna vitafuno vizuri kama pale kwa fulani, lakini asubuhi ikifika saa 4 kashamaliza biashara. Maana amepata ule ubunifu na namna ya kuweza kukamata watu. Lakini jambo lingine la tatu, la nne ni kukidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula. Tunaongea habari ya malengo mahususi, mipango ya uchumi na familia. Kukidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula, makazi, mavazi, elimu na huduma za afya. Na hapa nitazungumza kidogo kwamba lengo hasa kwa kweli kila mtu anataka apate chakula, ni jambo la muhimu sana. Apate makazi, kila mtu hataki kukaa nyumba ya kupanga. Tunapambana kila mmoja ahame kwenye nyumba ya kupanga. Kijana mmoja hapa Bonite hapa ameniita, akaniambia, mchungaji, njoo nifungulie nyumba yangu. Nilipofika pale nikakuta amenunua kiwanja chake mahali fulani kule chini. Na amejenga rumu yake moja, amepiga maboksi huko nje. Alafu sasa anaishi na familia yake pale. Akasema, mchungaji nifungulie. Nikamfungulia. Ameamua kujitoa kwenye umaskini na utumwa wa kuwa kwenye nyumba ya nini jamani? Maana nyumba ya kupanga saa nyingine ina kero zake. Saa nyingine na nini? Ina kero zake. Unafika wakati wa kulipa kodi na wewe mambo yako sio mazuri, na yule mwenye nyumba anataka kodi yake. Inaleta fedheha kwa sehemu fulani. Nikaona ndio kila mmoja anatamani aondoke kwenye nyumba ya nini? Na Yesu akusaidie upate nyumba katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine ambalo tunataka kuliongea hapa ni kama mavazi. Mavazi ni muhimu. Mtu kuwa mtanashati. Wakati mwingine watu wanafikiri utanashati ni njia ya kujionyesha. Hapana, ukiwa mtu ovyo ovyo sana unajenga watu wanajenga mashaka na wewe. Haleluya. Uwe smart na Mungu akubariki. Lakini pia tunaongea habari ya elimu, watoto wetu kupata elimu ni jambo la muhimu sana, watoto wetu kupata elimu. Ukimnyima mtoto elimu kama umemnyima maisha na uhai. Lakini pia habari ile ya huduma za jamii, hasa afya. Na hapa kwenye afya ndio mahali kuna mtihani mkubwa sasa hivi kuliko sehemu. Maana ukiingia kwenye masuala ya afya sasa hivi watu wengi wanashindwa kupata matibabu na wameingia mahali pa kunywa dawa za kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu gharama za afya ziko juu sana. Lakini unapofanya kazi zako kwa kutengeneza plani ambazo tunaziongelea, utapata hela za elimu, utapata hela za kukata bima yako, unapata hela pia kwa ajili ya kujenga na mambo ya chakula kwenye familia, lakini pia hela zitakazotumia kwa ajili ya huduma za kijamii. Jambo lingine ambalo tumeliona ni kuongeza kipato kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi kupitia uwekezaji na miradi midogo midogo ambayo inaweza ikasaidia familia. Jana, sio jana, ni juzi, nilienda mahali fulani nisipataje. Lakini nilipofika pale yule baba alikuwa na ndafu wawili. Ndafu. Ndafu ni mbuzi hao wanaotumika kwa ajili ya kuchoma keki. Na wale mbuzi wawili ameuza shilingi laki saba saba. Laki saba. Milioni 400,000. Na wamechukuliwa mahali siku ya Ijumaa. Sasa ingekuwa sio hapa ningewapa mifano hai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule baba alipouza ndafu wawili ana madume ya ng'ombe.
Na yenyewe yako pale ni mtu, kuna sherehe kubwa. Sasa nisitaje hiyo sherehe. Wale watu wakasema tunachukua madume wawili ambao wana kilo zaidi ya 200. Wakachukua yale madume wawili, wakachukua na ndafu mbili. Huyo baba anaishi kijijini. Shika mwenzako mwambie siku hiyo nafikiri huyo mzee alijisikiaje. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama ametoa ng'ombe wawili wana zaidi ya kilo 200, akatoa na hao ndafu, lakini pale nyumbani ana kuku zaidi ya 400, hao kuku hao ambao ni saso, na akasema mimi nimeamua kukaa kufanya kazi zangu hapa nyumbani tu. Nimekaa nafanya kazi zangu hapa nyumbani tu, sitaki kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yule baba anaweza akatengeneza kipato chake kutokana na discipline alikuwa nayo na mke wake, ya kwamba wanajikita katika shughuli zao zile, na Mungu anawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawabariki. Sasa hii ndio hii pointi ninayosema kwamba kupata kipato na kujiendeleza kiuchumi kupitia uwekezaji wa miradi midogo midogo inaongeza familia. Lakini wakati huo hapo nje kwake amemwaga mahindi. Hapo nje amemwaga mahindi. Kwa hiyo kuna mahindi pengine atapata gunia 10 au 15 nilivyoangalia yale mahindi. Alafu mwaka anasema mchungaji hakuwa mwaka wa maharage, lakini Mungu hakumnyima hapo gunia moja. Hakuwa mwaka wa maharage mchungaji. Na ndafu zimeuzwa na ng'ombe zimeuzwa kwenda kwenye ile sherehe. Na huko shambani ni kule milimani, sitaje ni wapi, ana kahawa za kuokota okota kidogo.
Mchungaji, namaliza. Kama ni aibu iwe aibu, ninasimama mbele yako, nakaa kwenye madhabahu yako wapate utukufu.
Kwa hiyo hii ni kusema kwa hiyo hii ni kusema
Naenda kupata utukufu kwa mbele ya Bwana.
hii ni kusema kwamba
Niacheni niende kuongea na Mwenyezi Mungu.
hii ni kusema kwamba
Naomba kuongea na Bwana Mungu. Kweli naenda kuongea na Mungu. Na nima kuongea na Mwenyezi Mungu. Usinichoe mzee. Kwani
Bwana Yesu asifiwe. Shike mwenzako mkono mwambie relax. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba masuala mazima ya sijui hata ilikuwa wapi kidogo sijui. Wale waliosoma literature anaita coherence, kuna kitu kimeshapotea tayari. Bwana asifiwe. Kuna wale wameshachomoka watarudi. Haleluya. Kwa hiyo niseme kwamba na kahawa kidogo anayo. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwa yule mzee tukaona kwamba hata kama hawezi kununua magari, lakini yule mzee anaweza akaishi maisha ambayo hawezi kupata tabu. Unajua kuna mtu anaweza kuishi yale maisha vizuri kuliko sisi tunaishi hapa mjini. Ni uongo ndugu zangu? Unajua watu wamejenga mentality kwamba ukiwa mjini maisha yako ni mazuri zaidi kuliko mtu aliyoko wapi. Lakini ukiangalia pale shambani kwake kuna mchicha tena. Kuna mchicha tena pale shambani kwake. Kwa hiyo kuna mamboga yale manani yanaitwa sijui ni leshu. Alafu ameweka kwenye manani hivi, alafu kuna mchicha pale, alafu hapa kuna ndizi. Kuna ndizi ndizi zile mavimalindi, ndizi mchare pale kwenye ile shamba nilivyoona. Lakini wakati huo huo pia kuna kahawa kule shambani. Alafu wakati huo kuna ng'ombe anayekamuliwa. Hayo maisha ya mtu anaishi zaidi ya tajiri. Ni wewe ndugu zangu. Asubuhi anakunywa chai ya maziwa kutoka ng'ombe wake. Alafu mama mchana akisonga ugali anakula ugali kutoka shambani kwake, maana mahindi si ya kwake. Lakini wakati huo huo mchicha anachuma kutoka shambani. Alafu kule mwisho wa shamba lake la mahindi aliotesha alizeti. Akazungusha alizeti kule mwisho wa nini? Kwa hiyo amekamua mafuta, anatumia mafuta kutoka shambani. Bwana Yesu asifiwe. Na ng'ombe anakula mashudu kutoka shambani. Na akikoboa mahindi yale anania, mahindi ya nani? Ya mahindi ya makande, ng'ombe anakula pumba kutoka shambani. Mshike mwenzako mkono mwambie kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu anaishi maisha ambayo unamuona amechafuka chafuka, yule mtu amechafuka chafuka, lakini ana afya njema, watoto ana afya njema, mama ana afya njema, na baraka za Mungu ziko katika ile familia.
Na wanaenda kanisani, wanaenda kumshukuru nani jamani? Wanaenda kumshukuru Mungu. Sasa wakati mwingine tunasema, Mungu, mvua inanyesha, lakini hatujaweka vyombo vya kutekea nini? Maana yake Mungu anaachilia baraka, lakini hatuna mabakuli ya kuteka nini? Ya kuteka yale baraka. Na hizo baraka sasa tuziteke. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani mpaka hapo? Lakini jambo lingine ni kujiandaa kwa dharura. Tunazungumza habari ya mipango za uchumi, ya malengo mahususi ya mipango ya uchumi na familia, kama kujiandaa kwa dharura kama magonjwa, ajali, kupoteza kazi na kuweka akiba kwa dharura. Mwanadamu ni mtu ambaye anapitia distress nyingi sana. Unaweza ukafika mahali leo ni mzima, kesho ukapanda bodaboda ikakuvunja miguu yote miwili. Ikakuvunja miguu yote miwili. Ukaanza kusukumwa na baskeli. Kuna atakayesema mimi nipelekwe mjini nianze kuzunguka kuombaomba. Lakini kuna mwingine atakayejikuta tayari alishatengeneza msuli wa kukaa pale nyumbani kwake akafanya hata shughuli zake na hicho kibaskeli alikuwa. Lakini kuna magonjwa yananyemelea miili ya watu. Unaweza kupata ugonjwa ambao sasa hauondoki kwa haraka kwenye mwili wako, au mwingine hauondoki kabisa, lakini unatembea na ule ugonjwa kwa muda mrefu. Sasa kama ukuweka akiba ya dharura ya nini baadaye kitakachotokea, unajikuta unatesa familia. Alafu watu wa namna hii ni wale wanaachaga laana sana. Anaachia laana mpaka watoto. Vitoto vinahangaika kule mjini, kinunue kitanda chake, mtoto anahangaika kule mjini, aanze kulipa kodi, kijana anahangaika kule mjini, kama yule kijana atafuta na mwenzi wake sasa aanze maisha, ndio anamwambia kweli ninapoumwa utumi hicho kitu namwachia Mungu. Namwachia. Yaani kijana ana struggle yeye mwenyewe ya kwake hajaweza, lakini mzazi bado anataka naye asaidiwe. Ni kweli au si kweli? Alafu anaanza kulaani watoto. Mimi nitake kusema unajiandaa kwa ajili ya dharura za magonjwa, za ajali, lakini una dharura za kupoteza kazi. Mara nyingi naongea na watu, hata jana au juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja akinionyesha jinsi alivyopoteza kazi. Na kupoteza kazi eti sio kwamba unataka, inatokea bahati mbaya. Inapotokea bahati mbaya, unaharibu kazi, alafu naambia kuanzia leo kazini tena hataki kukuona. Au unapoteza mtaji. Watu si wanatapeliwa eh? Unaweka mtaji wako, mtu anakuambia kuna dili, alafu unaenda unaweka mtaji wako wote, ile pesa yote inafanya nini? Ile pesa ikipotea, lazima uwe na mahali ambapo pa kwenda kutunisha msuli wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapa nimeumia lakini naenda kutokea pale. Mungu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ni kuepuka madeni na matatizo ya kifedha. Kupanga matumizi kunasaidia familia isijiingize kwenye madeni yasiyo ya lazima. Ndugu zangu, hakuna kitu kinachotutesa kama kipengele hicho. Hiki cha madeni kinatutesa kwa sababu hujapanga, huna vipaumbele, na kwa vile huna vipaumbele, pesa inapokuja unaipeleka kwa mambo ya mawazo yako. Ndiyo maana watu wengi wakipata pesa nyingi, kwa mfano milioni 5 au milioni 10, anaweza akaenda akafungua fixed account. Yaani maana yake ile pesa anaiweka mahali mwaka mzima bila kuigusa, anasema akili yangu itulie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akili yangu ifanye nini? Itulie kwanza, alafu nipange, nifanye tafiti kwa muda wa mwaka mzima. Hivi ni biashara gani? Sasa hivi kuna kitu kilichoingia, kukopi na kupesti. Wale wataalamu wa kompyuta, kukopi na kupesti. Si ndio jamani eh? Kuigiza biashara za wenzako. Akiona mama anayetengeneza sabuni, wanawake wote wanatengeneza sabuni. Sasa utakuta anapita na chupa, kila mtu sabuni ya chooni, sabuni ya chooni, sabuni, kwa vile aliona dada fulani anatengeneza sabuni ya chooni. Ni kweli si kweli? Akiona dada anayezungusha nguo kule mjini, wote wamekaa wanaanza kuzunguka, na yeye anazungusha nini? Anazungusha nguo. Akiona mtu anafanya biashara labda ya mboga, mama anayezungusha mboga ameweza kulipia watoto wake wote makarai kichwani, na anataka azungushe nini? Ana ubunifu kwa sababu ameona mwenzake alifanikiwa kupitia ile biashara, na anataka kurudi kule.
Anafanya kule, anachukua na mkopo, anasema nifanane. Ameona mwenzake anafanya biashara ya kufuga kuku, naye anarudi.